Baby, changamka.
Nakuja.
Maana nyie wanawake kwa kujiandaa taratibu mmo. Hebu je niangalizie shati hii. Maana nakuaga kama mzee muda mwingine.
Kaka Fish, Kaka Fish.
Yaani
Bwana we.
Zungu. Bwana we. Hivi ni wewe kweli Zungu au?
Mimi Zungu mwenyewe. Unaona?
Umeingia lini
mume wangu, shati limekaa vibaya.
Zungu?
Baba.
Shemeji yako alikuwa anatengenezea kidogo. Umeingia lini mjini hapa?
Nina wiki sasa.
Habari za Marekani?
Shemeji.
Ni shemeji yako huyu.
Habari shemeji.
Ah, salama tu za kwako?
Salama. Ndio.
Habari za Marekani bwana.
Salama bwana.
Mnasemaje Marekani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona unakuja bila taarifa, bila taarifa? Atakunijulisha ndugu yako.
Surprise.
Unanifanyia surprise kama sio surprise.
Surprise.
Karibu.
Unajua nilivyokuwa na hapa nikakumbuka hili shati ya maua maua hii bwana we.
Na nazipenda.
2010.
Na mke wangu huyu anaitwa Zungu, ni rafiki yangu. Ni kama ndugu yangu pia. Nimesoma naye kuanzia chekechea la kwanza la saba, form 1, form 4.
Mm.
Mungu akambariki akafaulu, na mimi nimefaulu form 6, yeye chuo akapangwa nje.
Mm. Ah.
Marekani kama sijakosea.
Marekani.
Texas.
California.
California.
Yeah.
Ah, nashukuru kukufahamu.
Habari za California.
Hata mimi mwenyewe nashukuru kwa kufahamu shemeji yangu, mke wake Fish.
Sasa.
Ni mchumba wangu, bado sijafunga naye ndoa. Kwa hiyo namuita mke.
Ni mchumba lakini.
Ni mchumba.
Shemeji, nimeshukuru kukuona.
Mm. Nashukuru kukufahamu pia.
Aya.
Mama la mama huyu sasa hivi.
Mama la mama.
Ndio bwana.
Ndio.
Habari za Marekani.
Bwana, habari za Marekani kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama.
Ndio.
Maana kupanda lile pipa lile na kurejea kwenda juu na kurejea chini si mchezo sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio bwana.
Ndio kaka.
Kaka, hivi ulisomea nini? Ni afya nahisi.
Mambo ya daktari
Kitengo cha mifupa eh?
na pia walimu nimesomea.
Vipi maisha ya kule Marekani?
Bwana, maisha ya kule nikisema mabaya nitakuwa nimemkufuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kweli eh?
Maisha ni mazuri na pia maisha yangu ni mazuri kiasi fulani. Mungu ni mwema.
Hongera sana.
Asante kaka.
Na naamini mambo sio mabaya sana maana ishabu hilo.
Kawaida.
Kwa hiyo tuseme mshahara sio mbaya sana.
Mshahara sio mbaya. Mshahara ni mzuri. Kulipwa dola 25,000 kwenye chuo nachofundisha Los Angeles pale California, na kwenye ile hospitali nalipwa dola 30,000, ni sawa na dola 55,000.
Ha, unaijua ha nini? Wewe unajua mambo ya dola wewe?
Kwa mwezi ama?
Kwa dola unaijua hiyo dola 50 yenyewe unaijua shilingi ngapi? Aha, tulia kwanza.
Hamna, yani alivyotajataja tu inaonekana ni hela kubwa.
Ah, kuna. Ngoja kwanza yathibitishe kwanza.
Hey.
Pengine la nyanya. Itakuwa la nyanya hiyo.
Hebu itaje kwanza, maana inaonekana ni hela kubwa sana.
Aha.
Ni kama shilingi ngapi hivi?
Huwezi fanya kazi Marekani ukalipwa hela ya nyanya. Kumbuka hilo. Mtu akinyanyuka hapa kwenda kufanya kazi Marekani, ujue ni mtu mkubwa.
Umeona?
Kwa hiyo mimi hapa nilipo mimi ni mtu mkubwa japo ni mdogo kwako.
Ah, bwana acha utani.
Ni dola ni milioni 125 za Tanzania.
Ah! Kwa mwezi ama kwa mwaka?
Kwa mwaka.
Mimi siwezi kalipwa kwa mwaka. Mimi ni mtu mkubwa, daktari mkubwa na mwalimu mkubwa. Nalipwa kwa mwezi.
Hebu niachie kwanza.
Ah!
Ndio kaka.
Yaani kwa mwezi unalipa milioni ngapi?
Hey.
Milioni 125 za Tanzania.
Inaonekana mke wako anafaidi.
Ndio maana kuna jamaa waga anasema bwana ningezaliwa Marekani nikawa hata mbwa.
Asante.
Sasa ndio mama. Au ushamaliza kujiandaa eh? Haya, nakuja sasa hivi. Haya. Hapa sasa hivi tunampeleka mama sehemu. Sasa ngoja nimfuate mama na gari alafu nawapitia hapa.
Sawa kaka.
Nawapitia na shemeji yako sawa? Nipende dakika 5.
Haya, asante. Sawa kaka.
Haya.
Haya.
Shem.
Ndiyo shemeji.
Niambie.
Safi tu.
Uliniambia bado hujaoa.
Yaani bado sijaoa na wala sina fikra za kuoa sasa hivi.
Na pesa zote hizo sio kwa nini hauna mwanamke?
Mwanamke huwezi ukamwoa kwa ajili ya pesa.
Hamna, yani pesa ulizokuwa nazo zinatosha kabisa kuwa na mwanamke.
Kwani mwanamke ni pesa?
Yeah.
Sio kweli.
Kwa nini?
Mwanamke hawezi, yani kiujumla huwezi kuwa na mume eti kwa sababu ya pesa. Na huwezi kuwa na mke kwa sababu ya pesa.
Okay.
Kitu kinachoangaliwa pale ni mwanamke ana tabia gani?
Aha. Haya. Yani ningekuwa na simu nimpigie Mungu akushushie mke wa kumuoa.
Kama ingekuwa unampigia huyo Mwenyezi Mungu simu sasa, ungependa nipe mwanamke wa aina gani?
Huyo aliyoko mbele yako.
Unamaanisha wewe shemeji?
Mimi.
Wewe si mchumba wa braza lakini.
Ah, bwana wewe. Sasa kama mtu hataki kukuoa na bahati imekuja, sinaolewa tu jamani.
Bana shemeji, usifanye hivyo bana.
Hamna.
Usifanye hivyo. Utakuwa umemkufuru Mwenyezi Mungu kweli yani.
Nimemkufuruje bwana na embo nazingua.
Utakuwa umemkufuru Mungu bana, usifanye hivyo.
Hamna bwana.
Unajua ni usaliti wa hali ya juu sana.
Hapana.
Shemeji.
Ah, usiniite shemeji halafu. Kwa hiyo sasa subiri nikwambie. Nipe namba yako maana anaweza akarudi sasa hivi. Niandikie namba yako hapa. Unaondoka lini?
Na wiki mbili mbele.
Basi nilikuwa naomba kesho tukae faragha kidogo mimi na wewe.
Faragha? Sijakuelewa shemeji, unamaanisha nini?
Namaanisha tu wewe wawili, mimi na wewe.
Shemeji. Shemeji nawe bwana wewe. Haya ndo mambo yako hayo.
Hey. Kwa hiyo
Basi acha mimi niondoke.
uondoke tena?
Mimi naondoka.
Au msubiri?
Hana shida yule, tutaongea naye kwenye simu.
No, no.
Mambo vipi? Naitwa Zungu, msanii wa comedy. Ni follow kwenye Instagram zungu2_. Oya, sikia mwanangu. Usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Fishboy. Mimi ni msanii wa comedy. Ni follow Instagram FishboyTZ. Mtani wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Rehema, ni msanii wa comedy. Usisahau kunifollow Instagram Rehema UG 95. Washikaji wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu.